Sasa Chidi, tulikuwa upande wa Chidi ambaye hajajipata. Kuna Chidi ambaye amejipata, yule Chidi ambaye ndo Chidi BENZ, Chidi wa Mwasiti, Chidi wa Spark. Huyo Chidi kuna mambo mengi ambayo ameyafanya kipindi akiwa Chidi. Kuna mambo gani ambayo unayakumbuka ambayo unasema yeyote yawe ni ya kuumiza au ya kufurahisha? Yani kuna mambo ambayo ulikuwa unayafanya ambayo watu hawayajui kipindi wewe Chidi ndo uko kwenye peak, yani Chidi Chidi.
Kuna nyimbo fulani tu nimeimba mi na mdogo wangu Tundaman.
Kuna nyimbo umeimba na Tundaman.
Katika vesi yake anasema mimi na msanii mwingine kamtaja ambaye alikuwa La Familia. Tulikuwa tunavaa nguo zako. Mi nilikuwa naweza navaa nguo mara hii Mara moja.
mara moja.
Kwa hiyo nikivua zile nguo na afu nanunua gharama, nikivua zile nguo anaziweka ndani tu, ziko tu. Umeelewa? Kwa hiyo wasanii wao wanaweza wakaja, sababu mimi nachukua laba hii, mimi nachukua kiatu, nachukua hii. Kwa hiyo nilikuwa naweza kutoa vitu vyangu, which ni mbaya. Mama yangu nakumbuka kwa ananiambiaga hiyo, bwana wewe vipi, mbona unatoa nguo, unatoa viatu, unatoa vitu vyako vipi? We vipi? Ni kwa simuelewi. Lakini kwa toa nguo, huyu ana shida nyumba ana, namchukulia nyumba. Huyo ambaye nimesema alimtaja, nilimkuta anakaa nyumba moja na mama yake mzazi. Kamchukulia nyumba, nikapanga. Yaani nilikuwa nafanya vitu na wafanyia watu. Nia yetu, yani nia yangu, sio nia yetu, nia yangu ilikuwa siku moja tu, yani tumekaa wote, yani tuko 40, 50, wote tuko poa, wote tuna maisha.
Wote mna maisha.
Hiyo ndio ilikuwa dream yangu, ndio ilikuja kuniponza. Hiyo ndio ilikuwa dream yangu, yani kwamba bwana sisi wote tuna maisha, yani kwanza tunasafiri.